Ahmed Ally siku ya leo live ameweza kufunguka kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo mashabiki wamekuwa wakitaka kuyafahamu. Vichwani mwao yamekuwa ni kama mabumbuazi, lakini pia na majeduari ya mafumbo ambayo yamekuwa ufumbuzi wake hautambuliki wala kueleweka moja kwa moja. Sasa kabla sijaendelea kukupasha habari hii nzito ambayo imeweza kuelezewa siku ya leo, tumia muda huu wa dakika moja na kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Ukifanya hivyo utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia yetu, lakini usisahau kubofya alama mbili za kengele utakazoziona baada tu ya kugusa hilo neno subscribe. Ukishafanya hivyo tayari utakuwa mwanafamilia wetu na hutoachwa na habari zote za michezo na burudani za kila siku. Klabu ya Simba sasa hivi imeonekana kujipanga zaidi kwenda kucheza kimataifa. Sasa taarifa ambayo imeweza kutoka leo ili kuweza kuleta hamasa zaidi, lakini pia kuweza kuwasema wote ambao wamekuwa hawayatakii mema klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna baadhi ya watu ambao wameonekana kuwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba iko mbioni kuweza kupambania na kuhakikisha kwamba wanafanya vyema na kuhakikisha kwamba mambo mazuri yanaendelea kufanyika katika klabu hiyo. Hawa wote ni watu ambao hawataki jambo liende vizuri kabisa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio maana wamekuwa kama maadui na fitna za karibu kuishambulia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba isifanye vyema katika michuano ijayo. Na hii ni kuwatoa wachezaji pamoja na makocha kwenye concentration. Yaani ukishamtoa mtu tu kwenye njia inakuwa ni njia rahisi ya wewe kuweza kumuharibia zile future pamoja na mipango yote ambayo wameweza kuipanga kwa.